Umefutika, watoto wametulia. Maombi ni mahusiano, unasogea karibu na baba yako. Wapendwa, Mungu ni baba yetu, anapenda na kuna wengine tunakuwa na mahusiano na Mungu wakati tunapominywa. Kama hatuna kuminywa, unaserebuka tu na dhambi, lakini umeminywa. Sasa kwa nini tusiingie kwenye maombi bila hata kuminywa? Tuangalie Mungu anavyopenda mahusiano, na sio lazima uende ukiwa na hoja za shida. Unaenda kwa Mungu kwa furaha na kumwambia Baba, leo nimekuja, mimi nimekuja. Kama wale yule mwimbaji amesema, leo nimekuja kukushukuru tu, leo sina jambo lingine, siombi jambo, nimekuja kukushukuru, umenitendea hivi. Kuwe na muda hata kukumbuka yale mawili matatu ambayo Bwana aliyafanya mwaka juzi, aliyafanya mwaka jana. Bwana alikutendea muujiza wa jambo fulani. Sema Baba, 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 umewazidi wote, umewazidi wote. Hebu angalia kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora, sifa ile kati ya mke na mume. Lakini hapa anazungumzwa habari ya kanisa, mke kanisa. Na Sulemani anakuwa kama ndiye Mungu. Namna gani anavyosifiwa, unavyosogea kwa Mungu. Wewe ni Mungu uliye mwema sana, umestahili kusifiwa, umestahili kutukuzwa. Oh, haleluya, haleluya. Najisikia tumsifu Mungu wetu. Tuingie kwenye maombi leo ya kusema wewe unatosha, ni baba mzuri, ni baba mwema, wewe umestahili kupewa sifa zote, umetutendea mema mengi. Bwana Mungu wetu, tunakusifu Bwana. Naomba leo tuwe na maombi hayo, maombi ya shukrani, maombi ya sifa, maombi ya kumtukuza. Hebu tusimame mbele za Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Kuna wimbo ule unaimba, pokea takupa sifa na utukufu. Hebu njoo ni wana sifa. Wana wa Asafu. Wana wa Asafu. Naomba tujimwage, twakupa sifa na utukufu na sifa zote. Halafu hata kwa dakika chache tutasema umwema Yesu. Na kwenye umwema huo tunasema umemponya na mama Masai. Sisi tuliomba, hatuna tena muda leo wa kusema tunaomba umponye. Tunaamini kwamba Mungu alishatusaidia. Tunaamini tutakuwa naye hapa mama yetu kuongoza sifa siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tutamwambia tunashukuru Mungu umetutendea.
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea.